Wapendwa, nataka niwasalimu jioni ya leo tena, hamjambo. Basi hii jioni nataka nichukue fursa hii kwa sababu kuna watu wengi ambao wamepiga simu na pia kutuma messages kuuliza mafundisho ya video fulani, yaani vile unaweza kufanya mume au mke ambaye hakusikizi. Kuna wale wanawake ambao wako very very stubborn, ambao they don't hear, hawasikizi waume zao, na unaona kwamba wanapo advance kufika viwango fulani, watoto wao wakianza kufanya kazi au wakianza kusonga kwamba wameanza kupata pesa, wale wamama wanakamata mioyo ya wale watoto kiasi ya kwamba wanawapa mawaidha kuwaondoa mioyo yao kwa wazazi wale wa kiume. Unakuta mtu anaongea na watoto wake kinyume na baba, anapanda chuki na uzito mbaya sana katika moyo wa mtoto. Sasa unakuta yule mtoto anakosa heshima ya kuheshimu baba au heshima ya kuheshimu mama kwa sababu ya uchochezi na maneno mazito mabaya ambayo wazazi wanapanda katika watoto wao ili kuwaondoa mioyo yao kutoka kwa wale watoto wa kiume au watoto wa kike, au kama ni mzazi wa kiume anapanda mbegu mbaya kwa maisha ya mtoto. Sasa unakuta kwamba anachukia mamake. Kama ni wamama wanachukia waume zao, wanapanda mbegu za ubaya kwa wale watoto watoto wao ili wachukie wale wazazi. Sasa hili jambo limekuwa ni shida kwa wengi. Unakuta mtu ameshakuwa ni mtu mzima, ameng'ang'ana, amesomesha watoto wake, amelipa gharama. Akishafika viwango kwamba watoto wamepata faida, wana miguu yao wanaweza kusimama, anaanza kutarajia kwamba wale watoto watamsaidia. Unakuta kunakuwa na mzazi mmoja ambaye amepanda chuki katika mioyo ya wale watoto wengine, hawezi kuheshimu aidha baba ama kama ni mama hawezi kupata nafasi ya kuheshimika.
It's 20 hours.
Hasa jambo lile limekuwa ni shida kwa watoto wazazi wengi, na nimepata simu nyingi na nimepata message nyingi na request, maombi kwamba nifundishe unaweza ukafanya nini katika kesi hizi. Watu wameketi, wamefanya maombi, wametafuta Mungu awasaidie. Sasa katika jambo hili, kwa mwelekeo wangu, watu wanauliza wanaweza fanya nini kwa mke ambaye hakusikizi na watoto ambao hawakusikizi, au mume ambaye hakusikizi na watoto ambao hawakusikizi. Nataka kupeana video hii kwa kutumia tunda la nazi, mbegu ile fruit, tunda la nazi. Unachukua nazi ambayo ina maji bado na imefunikwa, unatoa, una expose zile macho matatu ya nazi, alafu toboa shimo. Kwa sababu nazi ina macho matatu, tumia moja. Moja inafunguka rahisi sana. Fungua moja, alafu uchukue karatasi ambayo haina mistari, uandike majina ya wale watoto ambao hawakusikii. Kama wewe ni mama, andika majina ya mzee ambaye amekuwa stubborn, hakusikii. Kama wewe ni mke, mume, andika majina ya mke wako ambaye ni kichwa ngumu.
anayepotosha na kupanda vitina kwa wale watoto wenu ili kuwavuta upande wake. Andika yale majina kwa karatasi, majina yote mara 7. Andika mara 7. Yaani kama Leonida Akinyi, unaandika Leonida Akinyi, Leonida Akinyi, Leonida Akinyi mara 7. Then utayakunja, utaroli hiyo karatasi ili uweze kutoshea kuingia katika ile tunda la nazi. Make sure kwamba maji hayamwagiki. Ingiza ile karatasi pale ndani. Tafuta mbegu 21 za pilipili ya algeta. Mbegu 21 ya pilipili ya algeta. Kumbuka ni ile pilipili ya algeta, alafu imetayarishwa kwa kazi ya kiroho. Imesha kuwa fortify, imetayarishwa kwa kazi ya kiroho. Sasa unachukua hizo mbegu unaweka ndani 21. Alafu tafuta kitu ufunike, uzibe kiasi ya kwamba hata ukipindua maji hayawezi kumwagika. Sasa kama inawezekana, funga kutoka asubuhi mpaka jioni, na wakati unafunga uiombee, utumie Zaburi 35. Kila ambacho maadui wanakutafuta kutenganisha wewe na mkeo, au kutenganisha wewe na mumeo, au kutenganisha watoto wako kwako, omba Mungu ukitumia Zaburi 35 chapter yote. Ushamaliza kuomba, unaweza kufanya hiyo maombi kwa siku moja. Kama Mungu akupa neema, utaka kufanya siku 2 au siku 3, yote itafanya kazi. Lakini ni ufunge saa 12 kutoka asubuhi mpaka saa 12 jioni, ukiombea ile tunda na kutulia. Mwaga moyo wako kwa maneno yale. Kama ni watoto ndio umeandika majina yao warudi kwako, basi utaomba sawasawa na mwelekeo wa watoto. Kama ni bwana utaomba sawasawa na mwelekeo wa mumeo, na kama ni mke utaomba sawasawa na mwelekeo wa mumeo. Hivi ndivyo utakavyo omba. Ukishamaliza utaiweka nje ya mlango wako. Kumbuka ulikuwa unaomba mchana wote, ulikuwa unaitayarisha hiyo mbegu, hiyo tunda mchana wote. Sasa ukishamaliza jioni, kuanzia saa 12 kama sasa, weka hiyo mbegu, hiyo tunda nje ya mlango wako. Hakikisha kwamba iko nje ya mlango, si kama hapa. Yaani namaanisha hata kama ni mlango wa nyuma, si lazima iwe mbele ya mlango, inaweza kuwa ni mlango wa nyuma. Yaani kwa lugha ingine, isilale ndani ya nyumba hiyo fruit, hiyo tunda lisilale ndani ya nyumba, liwe limelala nje, lakini katika compound. Nafikiri mmenielewa. Asubuhi na mapema kachimbe katika boma lako. Kama ni mwanaume, mke wako akusikii au watoto hawakusikii, chimba katika boma la, bora iwe imechimbiwa katika boma lako. Kama unaishi nje na boma lako, itakubidi ufanye hiyo recipe katika shamba lako. Unaweza chimbia hiyo tunda kwa shamba lako au katika boma lako. Kumbuka, kama ni mwanamke itabidi, kama ni mumeo unadai akusikie, itakubidi uchimbe katika compound pia. Kama ni watoto itabidi uchimbe katika compound, wadai kwa maombi yako, alafu chimbia pale. Litakaa pale siku 7. Siku 7 zikiisha, itaanza kufanya kazi kulingana maombi uliyodai.
Itaanza kufanya kazi kuwavuta wale watoto, kugeuza. Yaani Mungu atakumbuka maneno yenye uliomba ukifanya recipe ile. Uwezo ule utaanza kusababisha ulimwengu wa roho uanze kukubaliana na maombi yako. Sasa ile yote itaanza kuvutwa kuelekea kwako. Unanielewa? Hivyo ndivyo itakavyofanyika, na itafanyika vile kwa siku 7 ndio itaanza kazi. Baada ya siku 7 hufai kuichimbua kutoka pale, itabidi uiache mpaka siku ile iozee pale, ikae pale na mtu yeyote asiiondoe pale. Ukitaka vizuri, fanya hiyo recipe na mtu asijue kama umechimbia pale, sababu watu wengine watafikiria labda unaweka nini, uchawi nini nini, sasa hawataelewa ulikuwa unafanya huduma gani. Kwa hiyo ndio maana unaona ni vizuri huwa tuna advise huduma zingine ama recipe zingine unazifanya bila mtu kujua, maana kuna watu watataka, wakijua hawaharibu jambo, lakini watataka kuwa curious, wengine watataka kujua ni nini, vitu kama hizo. Na hiyo katika hali ya kuwa curious na kutaka kujua inaharibu nguvu na uwezo wa hiyo recipe. Taratibu zake zitakuwa zimeenda kombo, hivyo basi haitafanya kazi vile inatakikana. Kwa hivyo mtu wa Mungu, wewe ambao ulikuwa unaniuliza aina ya hiyo video, wewe ambao ulikuwa unaniuliza nitafanyaje ndio mke wangu anisikize au mume wangu anisikize au wale watoto waweze kurudisha mioyo yao kwangu, maana waliondolewa kiuchawi au waliondolewa na mmoja wa wazazi akapachika vitina kwa watoto wasitii mzazi wa kike au wa kiume. Sasa video hii itakusaidia na uhakikishe ya kwamba ni kama katika hali ambayo ni kweli kabisa unaona ni uchochezi ama ni kiuchawi, jambo lile linafanyika, wala isije ikawa ya kwamba wewe tu ndio umekosana na watoto wako au umekosana mkeo au mumeo, alafu fikirie kwamba ukifanya huduma itarudi. Mi nasema kama ni hali ya vitina, hali ya watu kutokuwa na njia ya haki, alafu wanachochea wengine kuharibu imani yao kwa wazazi wengine. Mungu akubariki na Mungu akusaidie, maana video hii itasaidia wengi waliotafuta msaada kutoka kwangu. Asante na Bwana Mungu awe pamoja nanyi. Thank you so much.